How are you? How are you? How are you? How are you? Sasa hapa hakuna kitu naweza ambia Dave mbali na asante ambayo kwa kazi ambayo amefanya. Mungu ndiye atakulipa, sio sisi. Sisi kama fans wako, we can only contribute for you if you have a problem. But kulingana na kazi ambayo umefanya, only God will pay you, only God can pay you. Oh, umefanya vizuri kwa sababu ukifaulu kubadilika maisha ya mtu mmoja au kubadilisha maisha ya mtu mmoja, you need to ensure huyu jamaa amerudi, amekuwa comfortable na mali umemweka. I'm trying to say, Dave ulijaribu wakati unaenda na pastor pale, wakati ulikuwa unatafuta Mark. Pastor alifanya mbinu yote ili yule babu abadilike, arudi kwa Mungu. Baada ya hiyo waganga wakakuja wakamchukua tena tena, mkamtafuta tena. I like that kind of heart you people having. Mkarudi tena mkamtafuta, akakuja akachukuliwa tena. So hiyo inamaanisha mlikuwa na haja na yeye arudi kwa Mungu, ambayo which is so good. Hakuna siku shetani atashinda Mungu. Hiyo nimekubaliana na nyinyi. Keep on doing good job. Vile vile alichukuliwa tena akapelekwa Mombasa, nyinyi tena mkafanya nini? Mkamfuata huko, mkampata. May God bless you. Najua they will come for them again, they will come for him again, kwa sababu ulisikia pale babu akataja mambo ya pesa. So what I'm trying to say, what I would like to advise you to do, you need to have now, you need now to have a backup now. You need to add some two pastors, wakuwe four pastors ambayo wako na nguvu kama hao wengine. Sisema hao wengine hawana nguvu, wako na nguvu, lakini they need Jeremy and Tom and Mark, not Jeremy and Freddie. Yeah, Jeremy and Freddie need a strong, they need to have a strong belief in God. Kama wana imani ya kwamba wanaweza rudi kwa Mungu, kwanza Mungu aingie kwa roho yao, wajue kutumikia Mungu. Si unaona hata Mark na Senior Dave, they trust in God. That's unaona hata waganga wakikuja na hivi ina bounce. Dave akikujiwa na njia nyingine ina bounce. Juu they trust in God. So hii kitu Fred lazima a trust in God, akuwe na imani ya kwamba Mungu anaweza kila jambo. Alafu hiyo pusi, msiseme hiyo pusi ya kwamba ati uganga sio real. Uganga ni real. Mimi hii kitu nimeona, mwenye anasema hizo ni makipindi, mavipindi, huyo ni mwenye hana akili timamu. Hiyo ni real, hiyo ni real kwa sababu ukisema hiyo ni kipindi, sasa mtu gani anaweza toka Nairobi to Mombasa na kuja kufanya kipindi Mombasa? Hiyo kitu ni real, na mwenye bado haja believe hiyo maneno ishindwe katika jina la Yesu. Senior Dave, umefanya vizuri sana kutafuta Fred. Walikuwa wanawekea Fred, mimi sijui kama Fred alikula pesa ama kukula. But now I believe that yale maneno yote ilikuwa inasemwa zilikuwa tu plan ya the man Tom. My advice to Tom, mali uko, mali uko, I would like to advise you, rudi kwa Mungu. Haijalishi umekosea watu wangapi, umefanya dhambi kiasi gani, but unafaa urudie Mungu. Na before urudie Mungu, we need your wife back. Kama ulimuoa, enda mtoe mali ulimuweka, mregese mama yake amzike. Because I'm very sure huyu mama yuko. Huyo mama hayuko.
Mimi ndio huyu ndio kitu na hiyo ndio huyu mama ndiye namuonea huruma hata kuliko kila mtu mali yako na your mother in law. You need to come back to God before uwekwe mwende wazimu. Rudi kwa Mungu, acha hizo dhambi zote, haijalishi. Hata Ndolo alifanya dhambi, aliuza kidini za watu na alirudi kwa Mungu. So sembuse wewe. Saa hii njia zako zote tumeshajua, na hii kikundi cha devil ni kikundi kubwa sana, sio kikundi, sio hivi hivi. Hii kikundi cha uganga ni kikundi ndefu sana. Saa hii wamejaribu njia zote na ni kama wameishiwa na njia zingine, lakini Tom ni mtu mbaya zaidi. Ndio maana nilikuwa nasema jana, Tom anafaa tafutwe na pasta wanne aombewe hizi ati IT hata T. Aache hiyo vitu ambazo, aache hizo vitu anafanya, anaroga watu, eh? Anaua watu. Tom, rudi kwa Mungu. Na if you senior Dave, you cannot search, see, kama huwezi tafuta huyu Tom, Tom bado atakuja na njia nyingine. Hata kama hata kuumiza, atamiza either one of your team. Manake wewe you have believe in God, you believe in God, eh? You believe in God. That's why unaona akijaribu kufanya hivi inaharibika, akijaribu kufanya hivi inaharibika, anafanyia mtu mwingine. So before hayo yote ifanyike, you need kutafute huyu jamaa na nguvu, aokoke na nguvu, apende asipende, aite Yesu asipende, apende asipende, hiyo itakuwa sawa. Mimi hiyo nasema, and that's my suggestion, and you need to do it like that. Failure to do that, okay. Number 2. Oh, mmefanya kazi pale vizuri sana pale Mombasa, na sikuwa najua, manake nilikuwa najiuliza hawa watu wataanza na wapi, watamaliza na wapi, Na watapata hata mmoja ya hawa watu. Kumbe Mungu naye anajibu maombi ya watu. The moment you people ulipata yule mtu wa kwanza, God's power, God ako na power bwana. Wenye ulipata tu mtu wa kwanza, that's the beginning. Nilisema sasa hapa, this is the beginning of getting Fred and Jeremy. Na huyu mganga kubwa anajiita babu, huyu alikuja kwa ofisi ya Dave, yeye angeokoka. Manake najua mumemwacha tu, lakini bado atarudi msipokuwa careful. Mimi nilishukuru sana Fred amepatikana, Jeremy amepatikana, na Mark umefanya kazi kubwa sana. Naona umeng'ang'ana na hao watu na wengine mliacha amerudi, lakini huyo hiyo Indian Ocean iko na mashitani manze. So keep on doing good job. Mungu akubariki zaidi Mr. Jeff and your team, especially those two pastors.